Dini ni mshikamano kwa wanaoamini, elimu ni maandamano kwa wanaojifunza, kujenga hoja na maswali ni msimamo kwa wanaojua. Tuna maswali mengi ya kuuliza kwa lengo la kujifunza yanayotuhusu.
Innal halala bayyin wa innal harama bayyin wa bainahuma umurun mushtabihat.
Naam.
Hakika ya halali iko wazi na haramu iko wazi, lakini baina yake kuna mambo yanatatanisha.
Naam. Naam.
Kwa maswali na hoja mbalimbali, kutana na Sheikh Salum Msabah katika kipindi cha Uislamu kwa Hoja kila siku ya Ijumaa saa 11 kamili jioni kutoka hapa Al Fatah TV pekee. Al Fatah TV Online, dira ya umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hujambo mtazamaji popote pale unapotutazama, karibu kwenye kipindi cha Uislamu kwa Hoja, kipindi ambacho kinakujia kila siku ifikapo saa 1 ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ninayekualika mimi ni Rashid Salum Mohamed. Ramadhani Karim. Tukiwa leo ni Ramadhani ya 9 hapa visiwani Zanzibar, natarajia mfungo unakwenda vizuri. Tunapata nafasi ya kufanya tasbih mbalimbali, lakini hasa kusoma kitabu cha Qur'an, kitabu ambacho kimeshuka katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ni matumaini yangu hujambo na karibu. Sasa tunaye Sheikh Salum Saba ambaye tumekuwa tuko naye mara kwa mara hapa tukizungumzia mambo mengi na hasa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Tunamshukuru sana kwa kuweza kutupa heshima hii ya kuja studio kila siku kwa ajili ya kuja kutoa elimu. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ampe siha na afya na iwe katika mizani hasanati yake.
Amin, amin. Kwa pamoja.
Sheikh, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Rashid, alhamdulillah, alhamdulillah.
Vipi hali yako? Unaendeleaje?
Khairi, na nyinyi mnaendeleaje?
Alhamdulillah.
Mambo yanakwenda?
Nashukuru. Habari za toka jana?
Ramadhani inasonga mbele. Alhamdulillah.
Mashallah.
Zimetulia tu, tunakwenda vizuri.
Daku, futari.
Kila kitu, futari ilikwenda sawa sawa na daku ilikwenda sawa sawa, tukaamka tuna nguvu. Kwa hivyo alhamdulillah tunaendelea vizuri.
Alhamdulillah. Asante, nashukuru sana. Naam, mtazamaji ni kuombe basi usiache kusubscribe channel yetu Al Fatah TV Online, lakini pia kushare na kucomment. Maoni ambayo unaiandika hapa ndio ambayo tunaishi ndani yake, tunayafanyia kazi na tunathamini uwepo wako na mchango wako. Leo tutakuwa tukizungumzia swala zima la fidia kwa wasioweza kufunga. Unafahamu kwamba funga ya Ramadhani hii ni wajibu, lakini wapo wenye mashakili mbalimbali na dharurati mbalimbali. Uislamu unazungumziaje na nini utaratibu hasa? Karibu sana maalim.
Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man wala, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Naam, Sheikh Rashid, kama ulivyodokeza kwamba ibada ya funga ni ibada inayokuja mara moja kwa mwaka katika maana ya ile saumu ya Ramadhani.
Naam. Naam.
Ziko saumu za sunna na zilizosisitizwa za miezi mingine siku mbalimbali, lakini ile ya wajibu wa wote kwa pamoja ni hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ramadhan.
Lakini si kila ambaye inamkuta Ramadhani anakuwa na uwezo wa kuifunga ile Ramadhani, pengine kiafya, kimwili na mambo kadha kadha.
Toba.
Na vile vile si wote inaowakuta Ramadhani wakaweza kuikamilisha yote Ramadhani. Linaweza kutokea jambo ama mwanzo ama kati ama mwisho. Kwa hivyo Uislamu sasa unazungumzia dharura kama ulivyozigusia za watu ambao wanaweza kuacha kufunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na sasa mbadala wake ambao tunauita fidia utakuwa ni kitu gani?
Naam.
Kwa hivyo mtu wa kwanza ambaye anaonekana kwenye dharura, tukiondoa swala la safari, safari inakuwa si dharura, ni uamuzi.
Naam.
Safari ni uamuzi, lakini naye ana ruhusa kule, na tulizungumza habari za msafiri katika vipindi vilivyopita katika siku zetu hii za mwanzo mwanzo.
Naam.
Lakini sasa tunazungumzia zile dharura ambazo mtu haziamui yeye, zinamkuta. Ya kwanza ni hii ya ugonjwa, kwamba mtu anaumwa, ama umemtokea ugonjwa ule au ugonjwa ule umekuwa nao tangu mwanzo.
Naam.
Hii ni dharura ya wazi, lakini ni mgonjwa ambao afya inasema, taaluma ya afya inasema kwamba mtu huyu hawezi kukaa na njaa kwa masaa hayo yote, na wastani wa kufunga ni masaa 12 na nusu. Tuchukulie tuseme masaa 13, anafunga mtu. Haya masaa yote hawezi kukaa akafunga akakaa na njaa masaa yote haya.
Naam.
Kwa hivyo huyu akishafikia hapo, na mfano mkubwa ni hawa wenye ulcers, vidonda vya tumbo. Lakini wengine wana ulemavu wa ndani. Wana ulemavu wa ndani, kuna viungo fulani havifanyi kazi vizuri ndani ya miili yao. Kwa hivyo wakikaa na njaa muda mrefu wanadhoofika. Sasa hawa madhali ishabainika kwa yeye ana ugonjwa huo, ikiwa ni wa kudumu, kwamba ni ulemavu alionao moja kwa moja, au haya maradhi ni ya kudumu maisha yake yote au kwa muda mrefu, basi huyu hapana shaka atakuwa lazima atoe fidia badala yake. Kwa Kwa sababu hata tukisema aache kufunga siku za Ramadhani alafu aje afunge katika siku nyingine, ndio hana uwezo wa kufunga kiafya hata katika hizo siku nyingine. Kwa hivyo huyu moja kwa moja atakwenda kutoa nini? Kutoa fidia. Yaani katika kila siku moja atatoa fidia badala yake. Sasa hii fidia unaweza kuniuliza ni kitu gani?
Bila shaka, na hii ndio ilikuwa hamu yangu hasa. Nini? Naam.
Fidia hasa ni kumwezesha mtu mmoja aliyefunga apate futari. Kumwezesha mtu mmoja aliyefunga apate futari.
Pate futari.
Wengine wakaongeza apate na daku. Lakini kwa kuwa Waislamu hatukubaliani kwamba daku ni lazima wote. Wengine wanasema daku si lazima, unaweza kunywa maji tu. Kwa hivyo ina maana kumwezesha mtu mmoja angalau aliyefunga ambaye hana uwezo wa futari apate futari
Lakini kiamua kuongeza daku sio mbaya.
ndio bora zaidi.
Naam.
Kwa makubaliano wote ndio bora zaidi.
Naam.
Na kwa dhehebu la Abu Hanifa ni lazima muongezee na daku, kwa sababu Abu Hanifa kwake amechukua daku nalo ni lazima kama ilivyo futari. Kwa hivyo ili tulete upatanishi wa rai, mpe futari na daku. Sasa futari na daku hizo zitategemea na hali ya uchumi na makadirio. Hali ya uchumi wa nchi, sio uchumi wa mtu. Mtu anaweza kuwa nazo nyingi, lakini uchumi wa nchi kwa maana kwamba shilingi ngapi zitatosha kumfuturisha mtu mmoja pamoja na daku yake. Kwa hivyo sisi tunaokaa suburbs nje ya mji kidogo, tunaweza kuona kwamba wako akina mama wanaandaa futari, wanaanzika futari zinaandaliwa huko kwenye magenge. Watu wako wanakwenda kula futari kwenye magenge. Anaweza kuambia shilingi 2000 mimi nakula futari ya kunitosha. Kwa hiyo utampa na 1000 ya daku. Kwa hiyo tunapata shilingi 3000. Kwa hivyo kwa kila siku moja shilingi 3000.
Kwa hiyo Mwalimu Salim, nataka kuniambia hii tofauti na zakatul fitri. Sio maana yake nitoe fidia kile ninachokula mimi. Si, haiko hivyo kwenye.
Si lazima.
Naam.
Ni ile futari ya wastani anayokula mtu wa maisha ya kawaida. Kwa hiyo kama akipata muhogo na tambi au muhogo na uji au muhogo na chai, ishakuwa futari kiasi cha mtu wa kawaida kumshibisha. Na si lazima uchukue kipimo cha mtu kama mimi ambaye nakula sana mathalan.
Naam.
Unachukua kipimo cha wastani tu cha kupeleka futari na daku, ambayo hii itategemea na hali ya uchumi kama tunasema wa eneo, kwa sababu kama ni shamba au vijijini, bila shaka kule futari ni tofauti na mjini.
Naam.
Kwa hivyo kule inaweza ikapungua kidogo huku, lakini sasa kwa sasa wastani shilingi 3000 zinaweza kumlisha mtu futari, ikiwa ni mtu anayekula chakula cha wastani. Lakini ukisema kama hivyo ulivyosema, je, nikiongeza, faman tatawwa khairan fahuwa khair, atakayeongeza khairi kwake itakuwa khairi zaidi.
Fahuwa khairul la.
Kwa sababu mimi natoa 5000 kwa kila siku, natoa 5000 sawa.
Naam.
Mwingine anasema mimi nina uwezo natoa 10,000 sawa. Hayo ni mambo yatamuongezea yeye thawabu. Lakini sasa tunasoma kile kima cha chini angalau cha kumlisha mtu tunaweza kukiona hicho. Lakini nataka nikudokeze, hizi ni miongoni mwa kazi ambazo zinatakiwa zile idara maalum zilizowekwa kwa mambo ya kidini katika nchi yetu ziwe kila mwaka zinatoa matakwimu haya kwamba Ramadhani hii mwongozo ni huu kwa wale wasioweza kufunga, wakitoa fidia iwe angalau shilingi 3000, atakayeongeza sitatu, iwe kazi zao zile.
Naam.
Lakini ndio ile Bwana Rashid tunasema sote tukisema kwenye media humu kama tunachokoza kwamba kuna watu, there are some people somewhere they don't play their role. Wako watu mahala fulani hawatimizi wajibu wao. Tumefahamiana?
Nakufahamu sana.
Hawatimizi. Sasa tena anatokea mtu mwingine nje ya eneo linalohusika anafanya ile kazi. Tunaziba. Hatukatazwi mashehe kusema, lakini kuna watu wanatakiwa wafanye kazi zao na watoe takwimu hizo kila baada ya muda ukifika, na vitu vinakwenda vikibadilika. Kama fedha imepanda thamani, vitu vitashuka thamani. Kama pesa imeshuka thamani, vitu vitapanda thamani. Kwa hivyo waweze kuelezea vitu kama hivyo.
Naam.
Nafikiri hili jambo la fidia tumelelewa.
Naam. Naam.
Sasa hii tumesema kwa mtu ambaye hawezi kufunga, kwa mfano mtu ambaye ni mgonjwa. Lakini kuna mwingine anaweza kafunga miezi mingine ikiwa ule ugonjwa wake sio kudumu, anatarajiwa kupona, hatoi fidia. Yeye anasubiri hali yake iwe nzuri, atafunga katika miezi mingine.
Mfano wa mja mzito na wengine kama hao.
Na watu ambao ugonjwa kamfanyiwa operation mtu, so anatarajiwa baada ya miezi 6 atajenga uwezo. Kwa hivyo atamsubiri mpaka ajenge uwezo. Kwa hivyo kama Ramadhani imepita hapa katikati ataacha. Ukisha kujengeka uwezo wake wa kiafya atarudi atazifunga. Kwa hivyo huyu hana haja ya kutoa fidia. Lakini je, ikiwa uwezo wake utajengeka polepole kwa namna ambayo utapitiliza mwaka mpaka Ramadhani nyingine itaingia, ni bora atoe fidia. Kwa sababu huko kunakuwa hakuna guarantee sana, hakuna uhakika sana kwamba atakuja kujenga uwezo.
Naam.
Akijenga uwezo sawa atafunga, lakini huko awe akiba ya maneno, bora atoe nini? Atoe fidia, kwa sababu anaweza akaja akafariki huyu kabla uwezo haujajengeka. Kwa hiyo ni bora atoe fidia mtu ambaye anajua uwezo wake utajengeka polepole, pengine kwa muda mrefu huko mbele.
Lakini ikiwa anajua kwamba utajengeka kwa karibu na taaluma ya kibinadamu, dhana inaonesha hivyo kwamba utajengeka kwa karibu, basi na vizuri asubiri mpaka utakapojengeka uwezo, aje afanyeje? Aje azifunge. Nafikiri tumefahamiana.
Naam. Tunakulisha maskini.
Alafu ndio hiyo tumeshaisema, atalisha maskini kwa kiwango cha futari.
Naam.
Alafu kuna kufungiwa na mtu mwingine. Hii ipo nayo. Anaweza kafungiwa na mtu mwingine, lakini huyu ni yule ambaye alikuwa na madeni ya kufunga alafu akafa. Hakuwahi kuzilipa.
Kuzilipa.
Na alikuwa anatarajia kupona, anatarajia kujenga uwezo wa kuja kufunga. Basi akafa katikati hapa. Watu wake, warithi wake wanaweza kuzifunga zile. Kwa sababu alikuwa si mtu wa kulipa fidia. Mtu wa kulipa fidia ni yule ambaye hana uwezo kabisa wa kufunga. Huyu alikuwa hana uwezo wa kufunga kwa kipindi kile cha Ramadhani, lakini ilitarajiwa angepona angeweza kufanyaje? Kufunga. Kwa hivyo akasubiriwa apone, ikatokea akafa, basi warithi wake watamfungia. Watu wake wa karibu ambao kama angeacha mali wangemrithi, basi hao ndo watakuja kuzifunga. Na si lazima zifungwe na mtu mmoja, mnaweza mkagawana. Wewe funga 10 na wewe funga 10 na wewe funga 10 zitakwisha. Au wewe funga 5 na 5 na 5 na 5 na 5 zitakwisha. Atafungiwa na we na wengine.
Unazungumzaje pia kwa muktasari hapa mgonjwa ambaye anatarajiwa kupona na asiyetarajiwa kupona?
Haya, mgonjwa anayetarajiwa kupona ndo anayesubiri. Anayesubiri akipona atatimiza wajibu wake wa kufunga. Lakini yule ambaye hatarajiwi kabisa kupona, mnamtolea fidia moja kwa moja. Hata akija akatokea kupona itakuwa ni kitu ambacho hamkukitarajia. Kwa hivyo anayetarajiwa kupona ndo anayesubiri aje apone alafu afunge. Asiyetarajiwa kupona anatolewa fidia moja kwa moja, tunachukulia kama ana ugonjwa wa kudumu, sababu hatuna matarajio ya kupona kwake.
Na nini sasa kwa asiyekuwa na uwezo hasa wa kutoa fidia?
Hapo ndo penye kidogo kikasheshe kwamba mawili atakuwa amemshinda huyo.
Naam.
Kufunga hawezi, na kule kutoa fidia nako nini hakuwezi. Basi huyu wanazuoni wanasema kwake litabaki deni lile la kutoa fidia. Akipata uwezo atafanyaje? Atatoa fidia. Hakupata uwezo akafa, basi jukumu limeshamuondokea.
Naam.
Hatakiwi kwenda kukopa kwa ajili ya kutoa fidia, kwa sababu akaenda kukopa yuko pale pale, ndio hana uwezo. Kwani anayekopa ni nani? Ni mtu ambaye hana uwezo, ndio maana amekwenda kukopa.
Naam.
Kwa hivyo asende kukopa, asubiri katika maisha yake na harakati zake apate uwezo, atatoa fidia. Hakupata uwezo mpaka akafa, hana jukumu, kwa sababu yote mawili yalimshinda. Kufunga kulimshinda na kutoa fidia kulimshinda, akakosa uwezo, basi inshallah taala hana dhambi.
Naam, Sheikh Salim Saba, kuna maiti asiyekuwa na watu wa kumfungia, nini kifanyike?
Hili nalo linakuja kwamba huyu ni mtu, ni Muislamu, amefariki, ana madeni ya somo na hakuna mtu yoyote wa kumfungia. Lakini picha yake mtu anaweza kauliza inatokea vipi? Ni kama mtu aliyesilimu halafu ukoo wake wote umebaki kwenye dini nyingine, akaja akakaa akaumwa huyu Ramadhani, halafu akafa. Sasa yeye anazofunga, lakini wakumfungia nani? Kwa sababu watu wake ndo hawapo. Wako wanazuoni wanasema huyu atolewe fidia, Waislamu wachange wamtolee fidia. Wako wanaosema huyu ndugu zake na jamaa zake ni wale Waislamu. Kwa hivyo wale wale Waislamu wanaweza wakamfungia kwa sababu ni jamaa yao. Na yote mawili ni njia, mtatazama iliyo nyepesi, ama mtolee fidia au mkae mumfungie, na lolote lile inshallah taala litakuwa limefanya.
Naam, tuhitimishe hapo kwa vipengele viwili, kwa asiyeweza kufunga muda wote na asiyeweza kufululiza kufunga.
Ndio. Naam. Kuna mtu hawezi kufunga muda wote, yaani akifunga siku tatu hivi anadhoofika, lazima siku moja ale, halafu ndo anajenga uwezo anafunga tena.
Naam.
Hii inategemea na hali ya afya. Kwa hivyo anaweza akafunga siku moja, siku moja akala, au akafunga siku mbili, siku moja akala, au akafunga siku tatu, siku moja akala. Atakatisha katisha kadri atakapoona kwamba sasa saumu inamdhoofisha. Na mara nyingi hawa ni wale watu ambao wana homa za mifupa, wana magonjwa fulani ya ndani ya miili yao ambayo akifululiza kufunga anadhoofika. Kwa hivyo atafunga mpaka akiona sasa anaingia kwenye udhaifu, atakata. Hapo atafunga. Sasa zile siku ambazo anashindwa kufunga atatoa fidia badala yake, na zile siku anazofunga ataendelea. Na yule ambaye hawezi kufunga mwezi mzima mathalan, lakini anaweza kufunga baadhi ya siku katika mwezi, basi atakwenda mpaka uwezo utakapomuishia, akaona sasa hapa nimefika mwisho, kapiga 15, ona sasa tena nitaanguka, basi huyu atakula, alafu zile atazitolea fidia na zile zofunga zitakuwa zimepita.
Na tunaondoka hapa na hitimisho gani hasa katika vipengele hivi ambavyo tumevizungumzia?
Kwa ujumla hapa tunakuja katika jambo la kwamba Uislamu ni dini ambayo imezingatia hali ya binadamu na kwamba binadamu huyu atapewa wajibu anaouweza.
Naam.
Hakuna la yukallifullahu nafsan illa, Mwenyezi Mungu hailazimishi nafsi isipokuwa kwa wasaa wake.
Ila usawa. Naam.
Sasa ikiwa nafasi ya nafsi hiyo haiwezi kutekeleza wajibu huo, basi wajibu ule ama unapungua au unaondoka kabisa, unakuja mwingine ambao ataumudu.
Naam.
Hivi ndivyo dini yetu ya Kiislamu ilivyotengenezwa. Sio rigidi, sio ngumu kiasi ambacho mtu atakuwa anailalamikia hawezi kuitekeleza. Hapana, dini imemtizama, hawezi kutekeleza, afanye jengine badala ya lile. Kwa hivyo dini yetu ni dini imejengwa juu ya msingi wa wepesi, sio msingi wa uzito.
Asante. Hii ndio raha ya Uislamu na hii ni raha ya kipindi cha Uislamu kwa Hoja. Unapata kukinaishwa na hoja mbalimbali ambazo zinatolewa hapa na Sheikh Salum Saba. Ni matumaini yangu kupitia fiqhi nzito kutoka kwa Sheikh umeweza kufahamu juu ya masuala mbalimbali kuhusiana na mambo ya fidia na funga, na hili hasa ndio lengo la kuletwa kipindi hiki kila siku ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtazamaji, kwa dhati kabisa tukushukuru sana kwa kutuchagua na kuwa nasi, lakini AlFatah TV Online ni sehemu sahihi pia ya kutangaza biashara yako ili upate maradufu na maradufu zaidi. Wafanya biashara, tumieni kituo hiki iwe ni sehemu pia sadakatul jariya kwenu, ili kiendelee daima na dawama kutoa taaluma katika jamii zetu. Hatuna la ziada, tukushukuru. Tukiwa leo tuko Ramadhani ya 9 hapa visiwani Zanzibar. Mimi ni Rashid Salum Mohamed, mkufunzi wetu alikuwa ni Sheikh Salum Saba. Tukushukuru sana.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, AlFatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlFatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. AlFatah TV Online, dira ya umma.